Mambo vipi mdau wa Kusini Icon? Sasa leo kuna mkasa mmoja wa mwambo wa kuita Davis ambaye anakuja kugundua mtoto aliyemlea kwa miaka mingi sio wake, na isitoshe anagundua ni wa rafiki yake wa karibu sana waliokuwa pamoja. Yaani shoti kama ndugu yake kachapuka na mke wake wa ndoa, na Davis anachukua maamuzi magumu katika sakata hili. Na leo hebu nikuulize, hivi kati ya mwanamke na mwanaume yupi akichepuka inauma zaidi? Kati ya mwanamke na mwanaume yupi akichepuka inauma zaidi? Niandikie kwenye comment hapo chini, na comment nzuri itazawadiwa vocha. Twende kazi kwenye comment hapo na tuanze pamoja mzigo huu wa kuitwa A Woman's Heart. Unaweza kutazama mzigo full movie kwenye channel ya Uchena Mbunambo. Link ipo hapo chini kwenye description. Mimi ni Majesty Studio, usisahau kusubscribe na kushare kwa marafiki zako. Huu mzigo unakuwa umetisha kinoma noma. Kuna hao marafiki wawili, mmoja anaitwa Davis na aliyekaa anaitwa Leo. Na hapa Davis anamshauri rafiki yake afikirie vizuri maamuzi yake, maana hata yeye haoni sababu ya kuchukua maamuzi magumu kama hayo, na afurahishi kwa rafiki yake kukosa amani muda wote. Na Davis anamwambia, kaka, niangalie basi, chukua waini yako pendwa. Ila Leo yupo kimya kama kuna kitu anakiwaza. Na Davis anamshauri, ila Leo anasema hiyo haitowezekana mbinguni wala duniani kamwe. Na kuna mtu anabisha hodi na Davis anaenda kufungua na anaingia Elena. Huyu ni mchumba wa Leo, na Leo alipomuona anamuuliza anafanya nini hapa. Elena anasema nimejaribu kukupigia simu zangu ila haushiki, ndio nikaona nije mwenyewe. Okay, hebu nipe sababu moja ya kutopokea simu yako. Elena anamuita Leo, hebu subiria kwanza. Yaani dakika moja upo hapa na dakika nyingine naona picha yako ukivishwa pete. Yaani nashindwa kuelewa. Niambie kwa nini uko hapa? Nataka kuongea na wewe Leo. Nimesubiria kwa muda mrefu, tena nimeomba sana. Siku moja upige goti na kunivisha pete, tuwe mke na mume. Leo anasema nataka muda mwingine. Nimekuja kwenye nyumba yako muda mwingi, ila wewe unasema nikupe muda. Muda gani hasa unataka? Helena, nipe muda kidogo tu. Hebu niambie maana ya kukupa muda. Unajibu eh? Basi na mimi nimechoka. Helena, Helena, usiende. Nimekusubiria miaka 4 yote, ila wewe kila siku unataka muda, na mimi ni mwanamke nina mahitaji yangu. Kuna muda nahitaji mtoto, ila wewe hutaki. Unataka sijui mara milioni mayai yangu yaharibike kwa kukosa urutubishaji, sio? Na kwa taarifa yako, nimeleta funguo ya gari lako mimi na wewe basi. Nimepata mtu mwingine asiyesema nipe muda kama wewe. Na Elena anaondoka na Davis anamsihi ampe muda Leo, ila Elena anasema imetosha. Na Davis anakuja na kumsikia Leo anasema yupo tayari kwenda masomoni London. Na Davis anasema mbona mapema, ila Leo anadai ameamua, kwani alitakiwa mwakani ila kachagua muda huu kwenda chuoni. Na Davis anamlaumu ndugu yake ni kitu gani kilichomfanya asimuoe Elena. Na Leo anamwambia mbona wewe kaka hujaoa, unaniforce mimi tu. Hapana kaka, mimi bado sijampata wife material, ila nikimpata sichelewi naoa. Baada ya miaka 5 kupita, Davis kaoa tayari na mkewe anaitwa Alia. Na Davis anafanya kazi zake na Alia anamuuliza, bebe, huyu ni nani kwenye picha? Huyo ni dada wa rafiki yangu. Na yupo wapi sasa hivi? Huyo alishakufa tayari. Ila hii picha Alia anaonekana kufahamu, tutaelewa huko mbele. Oh, nimeshachelewa, naona kama ndege yake itakuwa imefika, hebu niende. Bye baby, endesha vizuri, ila mbona unaondoka bila kuniaga kwa busu takatifu? Na Davis anambusu Alia na kuondoka. Na muda kidogo Davis anakuja na rafiki yake Leo, kumbe ndiye mtu ambaye alienda kumchukua airport na kumkaribisha ndani. Na Davis anamwambia anakuja kidogo, na Alia anashuka chini anakutana na Leo. Wote wanashtuka kana kwamba wanafahamiana vizuri. Na Davis anarudi na Alia anazuga kama alidondoka chini na kuangusha kitu. Davis anauliza vipi, kuna nini? Na Leo anasema aliteleza kidogo. Na Davis anamtambulisha Leo kwa Alia, kwa huyu ni rafiki yangu tangu utotoni. Na Leo, huyu ni mke wangu anaitwa Alia. Na mchizi anasema Alia jina zuri sana, nafurahi kufahamiana na wewe. Baby, nataka kuongea na simu kidogo, hivyo nipo juu. Sawa, hakuna tatizo. Na Leo anamwangalia shemeji yake hadi Davis anamstua, vipi kaka? Ah, nilikuwa naangalia mradi kama kaka yangu umechagua sehemu nzuri au la. Ila umechagua kitu kaka. Hongera sana. Asante, basi karibu mezani tunoi. Alia anaingia room na anaonekana anakumbuka kitu, na tunaona wapo kitandani Alia na Leo. Kumbe ndio maana walipoonana walishtuka, kumbe ni wapenzi. Sasa kati ya Leo na Davis nani wa kwanza kuwa na Alia? Tutajua huko mbele, tuendelee. Alia akawa anawaza sana juu ya ujio wa Leo nyumbani kwake. Usiku ulipoingia, Alia anamuuliza Davis wamefahamiana lini, maana wanaonekana wanajuana kiundani. Na Davis anamjibu tangu tuko primary na baadaye huko chuoni tupo pamoja, ila tulikuwa tunasoma kozi tofauti tofauti, urafiki wetu bado ukadumu. Na muda wote alikuwa wapi? Oh baby, mbona maswali mengi? Hebu tulale. Leo nilikuwa na siku ndefu sana. Usiku mwema. Ah baby, vipi Leo? Ameoa tayari au? Oh, hebu tulale, mbona maswali mengi? Alia anatayarisha breakfast na anamwambia Leo aje kunywa, ila mchizi anasema amechelewa kazini, hivyo atakuwa mbele mbele na kuondoka. Na mchana Alia anaandaa lunch na Leo anarudi job na kumwambia chakula kipo tayari, ila mchizi anadai hana njaa, anaenda juu kulala kidogo. Mbona unanikwepa sana wewe? Unaongelea nini hasa?
Unajifanya hujui ninachoongelea. Sema unamaanisha nini ili nijue? Unadhani humu ndani na kuonesha upendo kama nakupenda, bali nakuchukia kwa yote ulionifanyia huko nyuma. Oh, mbona mimi simjui mtu anaitwa Alia? Na wanagombana na Davis anarudi kazini na wanajifanya wapo sawa. Ila mchizi anauliza kuna nini kinaendelea? Hakuna kitu kaka. Kitu kipo. Yaani nimekuandalia breakfast ukagoma kula. Na mchana ulisema nitayarishe lunch nayo ukagoma kula. Kweli baby ni vizuri? Oh Leo kaka, hujaacha tu tabia yako kuona aibu ugenini. Hapa ni nyumbani kaka, hebu njoo mezani tule wote kama familia. Ukiwa wanakula na Alia amemaliza kula, anatoa vyombo vyake. Na Davis anamwambia mbona hujampa juisi Leo? Ah, hii ni ya pineapple itamletea allergy. Wait, wait. Umejuaje kama Leo anapata allergy ya kinywa juisi ya pineapple? Wote wanastuka na Leo anadanganya kuwa tulikuwa na maongezi asubuhi na nikamwambia inanipa allergy. Eh, baby alisema hivyo. Nilitaka kushangaa Alia afahamu shida zako ndani ya siku moja tu. Hapo sawa. Na Leo anasema nataka mafaili ya kazini ayapitie. Na Davis ananyanyuka na kwenda juu kumchukulia. Alia yupo rumu anakumbuka tena tukio zima la mipinduko. Na Leo anamwahidi hatakuja kumpenda mwanamke mwingine na kumuoa. Ni Alia tu ndio maana alikuwa anagoma kumuoa Elena miaka 5 iliyopita. Na Leo anampa ahadi nyingi sana Alia kuwa penzi lao litakuwa la kihistoria sana tokea kuumbwa kwa dunia. Alia na Leo wapo nyumbani wenyewe na Alia anajishobokesha kwa mchizi, ila Leo anasema siwezi, kwani Davis ni rafiki yangu sana na siwezi kutembea na mkewe. Ila Alia anaomba msamaha kwa yote yaliyotokea kwani kavunja kiapo chao. Na Leo anasema ajali, kila mtu na hamsini zake. Ila Leo nimekumisi jamani, maana nilijitoa maisha yangu na kila kitu kwako, ila ona sasa hivi unajifanya kama unijui. Usinifanyie hivyo Leo. Upande wa pili kuna ujio wa dada yake Alia anaitwa Marisi. Anakuja nyumbani kwa Davis na Marisi anashangaa kumuona Leo na anasalimiana naye, ila anasema mbona kama hii sura sio ngeni. Na Leo anamuita jina lake Marisi. Na Leo anaaga anaenda juu, na huku nyuma Marisi anakumbuka, mdogo wangu, yani umekosa aibu, umemleta ex wako nyumbani kwako hata aibu hauna. Ila Alia anamwambia tulia dada, Leo ni rafiki wa Davis tangia utotoni, ndio maana yupo hapa. Mida kidogo Marisi anaongea na Leo na kumwambia umekosa aibu hadi kufikia hapa, sio? Na Leo anamwambia mbona mimi sijui kitu. Na mara Alia anakuja na kuwauliza mnaongea nini hapo, na Marisi anaondoka anaenda kula. Leo anaaga mapema anaenda nyumbani kwake, maana kukaa hapo anaona atagombana na rafiki yake. Na Alia anamkumbatia na kumuaga, huku Alia anamwambia yani nitakumisi sana kukuona hapa, ila nitakuja kwako kukutembelea. Na Marisi anakuja huku akigunaguna na wanaachana. Na Leo anaaga na kuondoka. Na Marisi anamwambia mdogo wangu kuwa makini sana na hayo unayoyafanya, unahatarisha ndoa yako, maana Davis akifahamu sijui kama ndoa itakuwepo. Ila Alia anasema yupo makini, hakuna kitakachogundulika. Elena anakutana na Leo wakiwa hotelini na wanaingia kwenye lifti huku wakipiga stori. Na Elena anasema kaolewa sasa hivi ana watoto wawili na mume wake anampenda sana. Na anamuuliza vipi na wewe umeoa au? Hapana, bado sijaoa. Unafanya nini hapa hotelini? Mimi ni meneja wa hii hoteli, kwani anamiliki mume wangu. Basi tutawasiliana. Davis anatoka chooni na kipimo cha mimba na Alia anakuja na mchizi anamuuliza bebi, mbona hujaniambia hii kitu? Hapana, nilitaka kufanyia surprise. Ona sasa umeharibu surprise. Oh, hizi ni habari njema. Na Davis anamkumbatia Alia na kufurahi sana kwa kuheshimishwa kuwa baba. Ila Alia yupo na mashaka hivi. Alia muda huu yupo kwa Leo na amekuja kuongea naye juu ya ujauzito aliokuwa nao. Ila mchizi anakataa, anasema sio wake, ni wa Davis. Na Alia anasema mimba hii ina miezi 2 na wiki 2 tu. Na muda huo ndio ambao Leo karudi kutoka London. Na Alia anamkumbusha Leo siku alipokuwa kwao na walikuwa wanaongea kuhusu kuvunja viapo vyao, na mwisho wakapiga mipinduko, na kwa hiyo tangia siku ile akukutana na Davis, hivyo mimba ni yake. Ila mchizi anakataa na kusema hiyo mimba ni ya mchizi wake Davis, na ila anakatishwa kwa kuambiwa haya ni malipo ya usaliti wao kwa Davis. Mungu amewaadhibu, hivyo wawe tayari katika kusovu hilo jambo. Tunatupwa baada ya miaka 7 kupita, Alia akapata watoto wawili, na muda huu watoto wanarudi shule na kupokelewa na mama yao mkubwa na mama yao. Na muda huo Davis anarudi jobu na kuwaaga watoto wake. Akawachukua wakaoge kwanza waje kula, na Davis anapigiwa simu ofisini atume documents, na akiwa rumu anatafuta tafuta na kuna picha zinadondoka chini hajaziona, na kuna cheni ya Alia anamuita na kumwambia amesahau cheni yake na akampelekea. Davis leo katoka out na watoto wake, na Leo anampigia simu anaongea naye wakapiga zao story, ila Leo anasikia sauti ya binti yake Zena na anakosa pozi na kumwambia Davis wataongea baadaye. Na mwisho anaendelea kuenjoy na watoto wake, huku watoto wanadai baba yao awafundishe kuendesha gari, ila anawaambia bado mpaka wafikishe miaka 18 atawafundisha. Watoto wa Davis, Mike na Ziva, wanacheza zao. Mara anaingia Leo na watoto wanamsalimia, na Alia anakuja na kuambia watoto wake waende juu, wanataka kuongea na anko wao. Na Alia anamuuliza umerudi tena kufanya nini?
Na Leo anamwambia unajua kilichonileta hapa. Kumbe mzee baba anataka kupasha kiporo na anamwahidi Alia hatomwambia Davis kitu chochote, ni kwa leo tu. Na Alia anamwambia anaiheshimu ndoa yake na mumewe pia, hivyo haiwezekani kitu kama hicho. Na mchizi anafosi. Ghafla Davis anakuja na Leo na Davis wanakumbatiana na kupiga mastori, na anamwambia kaa chini nikachenji nguo na kukuta hapo. Leo Maris yupo na Alia wanapika na watoto wanakuja huku wakikimbia, na mama yao anawakataza huku anawapa mkate na warudi juu ila wasikimbie. Na Davis anashuka chini na yeye anawaambia wasikimbie watadondoka. Na muda kidogo Mike anamuita baba yake huku juu kwa dada yake kapata ajali, na wote wanaelekea juu kuona kilichotokea. Hii inawezekanaje? Mimi ni baba wa huyu mtoto, siwezi kumtolea damu binti yangu. Na dokta anamwambia tulia, hii ipo. Kwani kila mtu ana grupu lake, kuna A positive na negative, AB positive na negative, O positive na negative. Ila na sisi hatuna damu benki. Hospitali kubwa kama hii hakuna damu ya kutosha. Mbona mnautani na nyie mpo serious? Dokta anamsihi Davis atulie, wamewasiliana na hospitali zingine ili damu ipatikane. Ila Davis anasema anamchukua mtoto wake ampeleke hospitali nyingine. Anatoka nje anakutana na Maris, anamwambia Shem darling tulia basi. Ila Davis amepaniki, hataki kuelewa kitu, anasema mtoto wangu anakufa huku namuona, hebu nikamchukue. Alia anakuja na kuambiwa Davis kamaindi, wewe hawezi kumtolea damu binti yake. Na Alia anasema sio kweli iliyokuwa baba wa mtoto. Na muda Leo anakuja na kumwambia kilichotokea, mtoto anatakiwa damu, kwani ya Davis imegoma. Na anakumbuka siku ile Alia alivyomwambia yeye ndiyo baba halisi wa mtoto, na anauliza vipi anaweza kutoa damu, na anachukuliwa fasta fasta hadi kwa daktari akatoe damu. Asante Leo kwa kumtolea damu mtoto, usijali Maris, maana ni mtoto wangu huyu. Maris anashtuka kusikia maneno hayo ya Leo, hadi mchizi anatengua kauli yake na kusema ni mtoto wetu basi. Dokta, inawezekanaje Leo yeye damu yake imeendana na mtoto wangu? How comes? Na dokta anamwambia tena kuhusu grupu la damu kushabiana, ila shukuru mtoto yupo katika hali nzuri. Hapana, kuna kitu hakipo sawa sehemu, naomba tupime DNA dokta. Davis anarudi nyumbani, yupo kwenye dimbi zito la mawazo na kuanza kumuuliza Maris, hivi shemeji, ikitokea umegundua kuwa au basi shemeji, tutaongea siku nyingine, naenda kupumzika. Na Maris anabaki kumshangaa Davis. Maris anamwita mdogo wake na kumwambia kuna alama ya hatari ameiona juu ya Davis. Amefahamu kitu au kuna jambo analishuku, ila Alia anamwambia wasiwasi wako tu dada, hawezi kufahamu kitu, inabidi dada tusimame pamoja na kumwaminisha Davis kuwa ni mtoto ni binti yake. Dada, niahidi hutosema kitu kwa Davis. Davis analia sana na anaongea mafumbo kwa Alia, ila bidada anashindwa kufungua kodi, na Davis anasema nashukuru Mungu hiyo kaokoa maisha ya binti yangu tu. Majibu yametoka huku na Leo amegundulika ndiyo baba halisi wa mtoto wake. Na Davis anaanza kufungua kodi alizokuwa anaziona kwa Leo na Alia tangu afike pale nyumbani kwake. Alia anamuuliza vipi watoto wako wapi, na Davis anadai watoto wapo kwa bibi yao, maana leo anataka kufanya pati kidogo baada ya mtoto kupona, na anaingia ndani kuchenji nguo. Davis anashuka na bahasha tatu na kuwaambia wasifungue mpaka niseme, na anakuja anaenda kufungua mlango. Anampokea Leo na wanakumbatiana, ni marafiki sana. Na Davis anaonyesha picha yake aliyopiga na familia yake na kusema wote tupo kasoro hawa wawili vipenzi vyangu, maana hii ni picha yangu pendwa, mke wangu. Si kweli picha yetu bora? Hebu nikachukua wine to enjoy. Na akarudi na wine na kuanza kuwamiminia kila mmoja. Mnajua nini watu wangu wa nguvu? Bila nyie sijui kama nitaweza, hususan mke wangu. Nakupenda sana, kwani umenipatia watoto wazuri, na kwako shemeji, tangu nimekufahamu ni mtu poa, unanisaidia kulea watoto wangu. Na wewe my G Leo, umenisaidia sana kaka, tena umeokoa maisha ya binti yangu kwangu. Nina deni kwako la kukulipa kwa kuokoa maisha yake. Kaka, mambo ya kawaida hayo. Asante kaka Leo. Alia anamuuliza bebi, mbona uongelei mambo ya kampuni yo? Kila mtu afungue bahasha yake, na kila mtu alivyofungua kapigwa na mshtuko kuanzia Maris, Alia na Leo. Na hii ndiyo kampuni ninayotaka muone. Leo anataka kuondoka. Kalisha makalio yako chizi, mshenzi wewe. Kaa chini. Nimesema kaa chini. Ulipaswa kuwa kaka yangu na sio hivi ulivyonifanyia. Hapana, sio kosa lake. Nyamaza mshenzi wewe. Na Maris anaaga kuondoka, ila Davis anamwambia uendi kokote, bora niondoke hapa, mbaki wenyewe muyamalize. Na Maris ghafla kizunguzungu na kuwafanya Alia na Leo kupata hofu, kuna kitu gani Davis ameweka kwenye waini? Hivi kuna mtu anaweza kuvaa viatu vyangu kweli? Na sijui mtoto wangu amewezaje kuishi na nyie nyoka humu ndani. Na Maris akakata moto na wakabakia watu watatu. Na Davis anamlalamikia sana rafiki yake kumsaliti kwa kusahau rafiki wao tangu utotoni. Na Leo anasema hakuwa na nia mbaya, bali Alia alikuwa ni nyamaza, umevurugwa wewe, unataka kuongea nini? Please Leo, nyamaza, usiseme chochote please. Napigania damu yangu hapa, nyamaza huku Alia. Mchizi Davis anamuuliza Alia, miaka 9 niliyokupatia kuishi wote Umenilipa hivi. Na Leo, miaka 13 ya urafiki wetu umenilipa hivi. Na Leo anaanza kupepesuka kupepesuka hivi, umenifanyia nini Davis? Nikuambia hutokuwa na siku nyingine katika dunia hii, mnanielewa? Na huku Alia ameanza kupoteza nguvu na Leo kakata moto mapema tu, na Davis anamlalamikia Alia kwa kufanya usaliti mkubwa ambao umejeruhi moyo wake mara 1000, na anasema haya yote yamefikia mwisho, na Davis anavunja picha ya harusi yao huku akilia kwa maumivu. Do, ni huruma sana kwa mchizi Davis anayopitia. Upande wa pili eneo la tukio, kumbe Davis aliwatilia dawa ya usingizi, na muda huu anaamka na Alia, simu yake inaita, anapokea ni sauti ya Mike na anamuuliza upo wapi? Na kwa taarifa yako, hii ndio siku yako ya mwisho kusikia sauti zao. Nimewachukua watoto wangu na kuondoka nao na kutakia maisha mema. Vipi kulikoni mdogo wangu, kawachukua watoto? Na wanaanza kulia, ila Leo anashukuru kuachwa salama na nusu wakutane na Israeli mtu wa roho. Wanamshukuru Davis kwa kuwapa nafasi ya pili ya kuishi na anaahidi kurekebisha makosa yake aliyofanya. Baba, mama yupo wapi sasa? Mama yupo busy na kazi, akimaliza atakuja huku. Na tunaenda wapi baba? Tunaenda kukata tiketi twende vacation. Na watoto wanafurahi sana na wanaondoka zao. Hebu niambie, maamuzi aliyochukua Davis ni sahihi au kakosea? Na niambie vipi na wewe umewahi kusalitiwa na rafiki yako kama Davis? Niambie kwenye comment hapo chini. Mimi naitwa Majis Junior, asante sana kwa support yako. Na kesho vocha zinagaiwa tena. Niambie mtandao gani unaotumia, usisahau kusubscribe hapo chini. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Bye bye.